Vipi sasa, sijui nianzie wapi, nianzie katikati huku huku. Popote. Mimi naanza kwa mwenye jezi bana. Nyinyi mmekula za nyumbani. Sogea kwa hivi. Kaka vipi?
Safi, habari kaka.
Mzima.
Mzima.
Wa afya.
Wa afya.
Mapema kabisa Lupaso.
Mapema kabisa.
Vipi leo dhidi ya Ruvu Shooting. Nataka unipe kwanza prediction ya matokeo. Unaona mchezo unakwenda kuisha kwa nyinyi kupata magoli mangapi? Ama pia kama mnapoteza pia sawa.
Kwa mimi mchezo wa leo mimi yani naupokea vizuri kwa sababu leo tumejipanga vizuri kikosi chetu. Tuko vizuri sana. Kwa sababu leo Chama atakuwepo katikati pale.
Furaha Chama kurudi.
Yani atakuwepo katikati pale, atavunja vunja leo pale katikati. Lazima leo watakubali matokeo.
Sawa, mara papa asipangwe. Kocha kaamue hivyo Juma Mgunda bana, Chama leo uanzi.
Haina shida, hata kipindi cha pili akija akawekwa kwenye kipindi cha pili na penye hakuna tatizo. Kikosi chetu kiko vizuri kwanza, kwa sasa hivi hatuna wasiwasi kwanza.
Kwa hiyo ushindi upo hakika.
Ushindi upo kuanzia goli 3 kuendelea.
Goli?
Goli 3.
Sogea, sogea, sogea zungumza na hawa. Sogea hivi karibu, sogea karibu. Ni Ali.
Safi.
Mzima.
Mzima kabisa.
Nimeongea na brother pale ameniambia ushindi upo goli 3 za uhakika. Wewe na wewe goli ngapi unaziona?
Ni kuanzia 3 leo.
Kwa wote mmekuja na tatu tatu.
Mara nyingi Ruvu tumekuwa tukiwafunga goli kuanzia 3 na kuendelea, 7. Umeona ni timu ambayo huwa inajilinda sana, lakini tukiamua tucheze kabisa ile tuwe serious, goli 5 ndogo sana 5.
Okay, kwa wenyewe kuwapiga Ruvu ni kawaida yenu.
Kawaida. Huwa wanajitahidi sana kuzuia, lakini kuwafunga tunawafunga.
Nataka kusikia prediction ya kikosi kwako. Unipangie yani leo anaanza fulani akikaa huyu akaa huyu tunaua sana. Sogea karibu na wewe. Sogea hiyo mshirikiano wote wawili.
Kama kawaida, namba 1 Manula, mbavu ya kushoto kule Mohamed Hussein.
Moja Manula, kushoto Mohamed Hussein. Twende wawili.
Kapombe, kuna Inonga pale, Onyango.
Sawa. Hapo hapo. Katikati.
Katikati pale Kanuti, Mzamiru.
Juu yao.
Juu yake Chama.
Chama hapo namba 10 hiyo.
Mbele.
Unaona mbele nitakuwa kwanza winga atatokea kati ya Augustine Okra au atatokea huko, atatokea Sako. Namba 9 atakaa yule yule mzee wa saluti Jenerali Moses Phiri.
Kama force number 9 pale.
Anakuwa kama Sawa.
force number 9.
Hapo hapo nina swali. Hivi hii force number 9 hii force number 9 ni jukumu ama ni namba?
Hiyo ni jukumu.
Ni jukumu, sio namba. Kwa sababu kuna mtu ambaye anakuwa ni namba 9 teka, lakini anakuwa kama ni inakuwa kama ni mtu umepewa kazi fulani ambao unakuta huyo mtu pengine yeye ana majukumu ya kutokea pembeni, lakini kwa wakati huo ana uwezo pia wa kucheza kama namba 9, lakini sio namba 9 original.
Tofauti ya force number 9 na namba 9 ni nini? Force number 9 si ndio jukumu? Na namba 9 ambaye ana ile force, tofauti yao ni
namba 9 ndio mtu mwenye namba husika ambaye anaweza kuimudu ile namba. Yeah.
Kwa kuna ambaye anakuwa ni namba 9, yani yeye anashikilia namba 9.
Namba 9, yani yeye namba 9 ndio anaweza kuicheza.
Okay.
Yeah.
Na huyu wa force anafanyaje?
Yeye anaweza kutokea namba pembeni, anaingia kati. Pembeni anatokea kati. Lakini ile namba 9 inakuwa sio namba yake halisia.
Kuna Abubu Kiombo, kuna Moses Phiri. Yupi force number 9, yupi namba 9 kamili?
Moses Phiri namuona angalau. Abibu Kiombo hapana.
Sawa, twende kwa.
Sema vibaya Kiombo. Na yeye ni mchezaji mzuri. Na yani yule mchezaji, ila kwa Moses Phiri ni zaidi ya Kiombo. Ni mtulivu.
Lakini pia kujiamini ndio tofauti yao. Na uwezo pia wa kuchezea mpira. Moses Phiri ana kila kitu kiukweli. Kuchezea mpira, kujiamini, uwezo wa kushuti, dribbling, yani kila kitu ipo vizuri, speed, yeah.
Ana goli 6 mpaka sasa hivi ligi kuu Tanzania bara. Anayeongoza kwenye race ya wafungaji bora ana goli 7 kutokea Mbeya City. Yes, Sabilo Sixtus. Tutegemee kuona leo Moses Phiri akiongeza goli na kupanda zaidi.
Yeah, namuona Moses Phiri akiwa top scorer wa ligi msimu huu.
Moses Phiri?
Namuona akiwa top scorer wa ligi msimu huu.
Sawa. Kaka niambie.
Isitoshe Moses Phiri leo yupo Chama, lazima apige saluti ninavyojua. Maana akiwepo Chama kwanza Moses Phiri anakuwa na ule uhakika wa kufunga nafasi zile ambazo alikuwa anazikosa atakuwa tayari ameshazipata. Unaona, maana unajua mwamba wa Lusaka pale mambo yake yamerejea, na sisi mashabiki tuna furaha sana. Tusipomuona Chama kwenye kikosi Mimi mwenyewe najisikiaga vibaya sana.
Yaani haipandi kuitazama Simba bila Chama.
Kwanza haipandi yani kumtazama hata
Yaani unaweza ukasema muda mwingine labda Simba ni Chama na Chama ni Simba, kutokana na uhodari ule wa pasi zake, ule pasi zile, jinsi anavyokuwa na control tempo ya game, anaamua timu ichezeje, sasa hivi twende kwa kasi, sasa hivi twende slow, sasa hivi twende, yani kiukweli it's so amazing.
It's so sawa, nimependa.
Amazing yani. Yeah, asante.
Sawa, nashukuru sana, niwatakie kila la heri kwenye mchezo.
Na sisi tunapenda sana Mpenja TV.
Na sisi tunawapenda pia.
Sana.
Na sisi tunapenda Mpenja TV. Yupo pale Baraka Mpenja. Leo si ndio yupo Mpenja au Baraka Mpenja? Leo Mpenja ana yupo.
Atakuwepo inshallah.
Yule namkubali sana mambo ya Malila.
Sawa, zimefika. Hayo ni maoni ya wadau wa michezo Tanzania, hususan mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza mapema hapa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao utapigwa saa 1 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Tunakwenda kuzungumza nao kama hivyo ulivyosikia tangia tumeanza mpaka tumefikia tamati. Sio wengi sana kutokana na uchache wa mashabiki ambao wamejitokeza hapa uwanjani mapema kweli kweli. Baada ya mchezo tutakuletea pia updates ya nini kimejiri na nini ambacho kinakwenda kutokea humo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mwenzangu ni Albert Mringo. Kwa heri.
Hey, Kibizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.